Mhm. Ah, habari ya leo jamani. Siku ingine muhimu kabisa. Wale wenzetu wanasema ni Black Monday ama Black ama White Monday. Hey, I don't know. But Lil Sheizx, don't forget subscribe. Na I have something new to share with you. Yeah. I have something new to share with you. Na hii kitu inahusu, haihusu kitu kingine mbali na mangeos. Ramadan Karim to all Muslims. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na si mbaya kama nikiongelea kuhusu hii kitu kwa sababu boy child, I think boy child ndo views wangu wengi na magaldem. So guys, kuna mdem alikuwa amekuwa kuna ako na boy. So boy wake anatoka side za Nairobi, lakini mdem ni mcoast. Lakini wali meet Instagram kukatiana nini nini hapa na pale. So huyo boys akadai anataka kuja Coast. Lakini sasa wazee wa Coast ni wabaya. Huku ukionekana una demu wa Coast, kuna venye wao jamaa kuanga na wivu, hata wanaweza kukuua kabisa, unaona? So boys akajichanga changa nini mafea, akampigia demu akamwambia mimi nakuja nikuone leo. Yeah, so boys ndo huyo mpaka Coast, from Nairobi to Coast. Hey. So ilikuwa Mombasa, demu alikuwa ni yuishi Mombasa. Sasa dem anaishi kwao, ukumbuke. Boys anasema anataka kuja kuona dem. Akaja mpaka Mombasa akakodisha guest fulani hapo, akamvutia, mimi niko guest fulani, we njoo. Si dem na akashuka nayo mpaka guest. Kufika guest wakaonana na boys. Sasa bahati mbaya mwenye alikuwa uko pale reception pale kwa hiyo guest alikuwa ni familia wanahusiana na udem. So akapigia babake dem akamwambia, we huku naona mtoto wako ako na boys na wameingia guest sahii. Ah, babake boys akabidi apige connection na brother ke yule dem.
Excuse me, boss, you have a text message.
Brother ke yule dem, wakashuka mbio mbio mpaka hiyo guest, wakienda wakamkamata huyo boys. Nakwambia huo boys alikilalia. Alikilalia mbaya sana mpaka yani you can't imagine mazee, aliregea Nairobi akiwa amevunjwa mguu. So take care. Mkue nini, mkue chonjo manzee. Maboys wa Coast, mademu wa Coast sio kuchezea. Yeah. So thank you for watching. Usisahau kusubscribe hapo na ulike. Ramadhan Kareem.